Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman Arrahim. Ndugu zangu katika iman, bado tuendelea na maudhui yetu ya Arrahman, Allah mwingi wa rehma, Arrahim mwenye kurehemu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Arrahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Arrahimun, wenye huruma, yarhamuhumur rahman, wataruhumiwa na mwingi wa rehma Allah. Mwingi wa rehma ni Allah jalla jalaluh. Arrahimun yarhamuhumur rahman, wenye huruma watahurumiwa na mwingi wa rehma, yani Arrahman. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini viumbe wenzenu, atakuoneeni huruma aliyeko mbinguni, Mola muumba wenu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini viumbe wenzenu, atakuoneeni huruma aliyoko mbinguni, Mola muumba wenu. Allah ana huruma za ajabu. Huyu mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa dhaifu, hana nguvu kubwa kabisa za kiwiliwili wala nguvu kubwa za kupigana na moyo wa sheitani. Allah ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Huyu mwanadamu hana budi kuingia kwenye shida, kwenye tabu, kwenye dhiki. Utakapokuwa kwenye shida yoyote, jua Allah, ya Allah, ana ilmu ya hizo shida ulizonazo. Wajadnaka mutarran faqulna laka ad'una nujibka fahal anta haqqan da'awtana, tumekukuta ewe mwanadamu uko kwenye shida, faqulna laka ad'una nujibka, tukakwambia tuombe, tutakujibu, tutakuitikia. Ad'uni astajib lakum. Wajadnaka mutarran faqulna laka ad'una nujibka fahal anta haqqan da'awtana, ulipokuwa katika hizo shida, kwa uhakika umetuomba ama umewashtakia waja. Da'awnaka lilkhairat a'radta naiya, tumekuita katika mambo mema, katika kila ambalo ni zuri kwako, hatukukukataza kwa lolote lile ila lina madhara, lina shari na wewe. Da'awnaka lilkhairat, tumekuita katika mambo ya kheri, mambo mema, mambo mazuri.
A'radta naia, ukajiepusha ukawa mbali. Fahal talqa liman yuhsinu limithlika mithlana, kweli utapata aliye mwema kuliko Allah Arrahman Arrahim? Kwa hakika utapata wewe ambaye ana huruma kwako kushinda Arrahman Arrahim. Fahal tulqi liman yuhsin limithlaka mithlana, utapata kweli mwenye kukufanyia ihsani zaidi ya Allah. Allah sema amman yujibu almutarra idha daah wa yakshifu as-su, au nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomuomba na akaiondoa dhiki? Nani? Allah. Hakuna. Ukafikwa na dhiki yoyote, shida yoyote, huzni yoyote, hakuna anayeweza kuiondoa isipokuwa man? Allah. Allah Azza wa Jal aliyetukuka, Latif, mpole wa ajabu. Allah tartakibu almaasi wa yarzuquk. Madhambi mangapi alhabibu umeyatenda, Allah anakuruzuku. Unatenda madhambi, Allah anakuhifadhia siha yako. Muafa marzuq, una siha njema na anakuruzuku. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Huu ulimi ambao mimi nazungumza, ya Allah, wa qalilun min ibadi yashakur, wachache mno katika waja wangu ambao ni wenye kushukuru. Huu ulimi ambao sasa natamka, kuna sehemu Allah amejalia sehemu hiyo kazi yake ambayo Allah ameiumba katika huo ulimi kujua ladha. Kila hichi unakiona kitamu, hichi unakiona utungu, hichi ya Rabbi. Unatenda maasi, Allah anakuruzuku. Ikiwa huyu mtu hakumpenda Allah, atampenda nani? Maasi uliotenda kwa usiri na udhahiri, Allah latifun biibadihi, Allah ni mpole kwa waja wake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.